Ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Naitwa kwa jina ya Andrea Wasolu, niko mtumishi wa Mungu katika kanisa letu la Bonde la Baraka. Na kukaribisha kusikia neno la Mungu. Karibu baba, karibu mama, karibu kaka yangu, karibu dada yangu. Ninataka kufundisha juu ya hofu, hofu, hofu. Nataka kufundisha juu ya hofu. Sababu watu wengi wanaishi na hofu katika maisha yao, na kabla sijasoma neno la Mungu na kukaribisha kabisa kabisa usikilize neno la Mungu likupatie neema katika jina la Yesu, na Yesu Mungu mwenyeji apate kukuponya mwili, aponye roho yako na aponye nafsi yako. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu, nafasi yote unaweza kunisikiliza na kwa wakati wote unaweza kulisikia neno la Mungu. Ninatafuta kukutangazia na kukuambia ya kwamba kila chochote ambacho unachohofia katika maisha yako, ukuwe naangalia kinajitokeza. Kila chochote ambacho unachoogopa katika maisha yako, uangalie mzuri, kile kitu njo unajua kuishi. Sababu kama mtu uko na hofu ndani ya roho yako wala ndani ya maisha yako, upate kujua ya kwamba kama hofu inakaa ndani ya roho, hofu inatawala akili yako, hofu inatawala mwili yako, inatawala maisha yako. Ujue ile wakati umekaribisha hofu kukua ndani yako, deja kuna nguvu mwa za uumbaji ambao unaanza kucreate peke yako ndani ya mwili, peke yako ndani ya maisha yako. Na ndio sababu mimi najua kusema ya kwamba watu wa Mungu tusikimbilie kusema nimelogwa, bameniloga, aliniloga na kadhalika. Hapana. Kuna mambo mengine nye hatuishi neno la Mungu, hatusome neno la Mungu kusudi lipate kuponya nafsi yetu, liponye mili yetu na liponye maisha yetu. Ikiwa tunaweza kuishi neno la Mungu, kanisa, hatuwezi kuwa na woga wala hatuwezi kuwa na wasiwasi, sababu neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni chakula chetu cha kiroho, na wakati tunapokula neno la Mungu tunakuwa na afya nyeko bora, tunakuwa na afya nyeko mzuri. Ni sawa sawa vile katika maisha ya mwili, wakati unakula chakula ya mwili unakuwa na afya mzuri, unakuwa na unajisikia kuwa na nguvu na hivyo hivyo ndivyo chakula chetu cha kiroho, neno la Mungu. Nataka kusema mambo mazito yenye takaofungua maisha yako na kupata kusaidia, ikiwepo utapata neema na bahati ya kupata kunisikiliza. Lisikie neno la Mungu, kanisa la Bwana. Natafuta kusema juu ya hofu, hofu, hofu. Uondoe hofu katika maisha yako, ondoa hofu katika akili yako, ondoa hofu ndani ya roho yako, tosha hofu, kanisa la Bwana. Nataka kukwambia katika maisha ya kiroho piko vitu hivi viwili, kabla sijasoma neno la Mungu. Unajua wenzetu wanasema ya kwamba adui wa imani ni mashaka, ni mashaka. Mashaka ndio adui ya imani, na kama mashaka ndio adui ya imani, usikilize hili neno hapa mzuri, kabla sijakupatia, niko tu na andiko moja, na ndio maana napenda ni introduce kisha tusome neno la Mungu, tuombe pamoja na Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Kanisa, ikiwepo mashaka ndiyo adui wa imani, mashaka ndiyo adui wa imani. Sasa wakati wote unaposhakia, wakati wote unakamata hofu unatia katika roho yako, hofu ndio unakaribisha, unaweka katika roho yako, iko mara moja ni automatique. Hakuna vitu ya kupapasa gauche ama droite, kwenda kuume wala kushoto. Wakati unakaribisha hofu, unatele mashaka ndani ya roho yako, uko na shakia, mimi sitaoa, Uko na shakia mimi sitaolewa, uko na shakia mimi sitazala, uko na shakia mimi sitafanikiwa, uko na shakia wenda mie sitapata kazi, uko na shakia wenda maisha yangu haitafunguka, wenda mie sitapona na kadhalika. Hata banaweza kukuletea depo mzima ya madawa bakupate kukupatia, haita kukusaidia kitu. Hata ungelienda kwa specialiste gani hautasaidiliwa na chochote. Hata ungelienda kwa doktere wa aina gani hautasaidiliwa na chochote, sababu ndani ya roho yako unakaribisha kitu ambayo inaitwa hofu, hofu, hofu. Ndani ya roho yako mko hofu. Hata ungelifanyiziwa nini, utakuwa nakutana kama ile hofu njoo yenye iko tu naenda inajitokeza. Hofu tu njo iko naenda inajitokeza. Wengine wanaweza enda kutafuta kazi, wanakamata wanabeba madosie zao wanaenda kuzidepose. Wakati wanaenda kudepose dosie zao, unakuya kusikia sababu weye hofu njo na kuikalia. Utakuya kutana tena jina yako, unasema basi nilisemaka. Na njo kwa maana mimi nashindana sana na kupigana na watu wa maunabii, maunabii za uongo, maunabii zenye hazina misingi, maunabii zenye hazina neno la Mungu. Unakuya kidogo kidogo na kidogo, sio nani batakupatia sumu. Wakati unamwambia mwenzako watampa sumu, deja unamutia mwa insécurité, anaanza isha anakuwa mtu mwenye kuwa na boga, anaanza isha anakuwa mtu mwenye kuwa na hofu, naleta hofu katika maisha yake. Oh, usiende kule batakuloga. Oh, nani balikulogaka? Oh, mama yako alikulogaka. Oh, shangazi yako alikulogaka. Oh, unaona familia yenu ni familia ya balozi, ndio sababu unafungiwa, ndio sababu ya ile tu maneno yenye haina maana yenye wanaanza kukuambia, ile maneno tu yenye haina maana wanaanza kukuletea, deja unakaribisha hofu ndani ya maisha yako. Na wakati wote unaweza kufanya hiki, unakuwa unajua yo nililogewaka. Unakamata ile nguvu ya bulozi njo natia, inakuwa na mamlaka juu ya mwili, inakuwa na mamlaka juu ya roho yako. Hayo njo inaanza kukucontrol, hayo njo inaanza juu niki deja wakati ni kiumbe ambao unakipatia pouvoir, unakipatia nguvu ya kuanza kuajire katika maisha yako, ijapokuwa ni wenda ni maneno ya uongo, maprofesi za uongo, maneno ya uongo tu, lakini sababu ilishakuletea hofu na unakaribisha ile hofu ndani ya maisha yako. Bali sema kasazalaka basi ule mwenye alikuambia vile njo mlozi, mwenye alifunga kizazi yako ni baba yako, ni mama yako. Habakufurahiwaka kisu uliolewaka na ule bwana, habakufurahiaka kisu uliowaka ule bibi. Hey, habakukufurahiaka kisi kupaniwaka ko mali. Na wakati unasikia maneno unasema relma si hapanaka mali, sikupanaka mali, maanake sina droit ya kupata kuzala. Na ile hofu njo naanza kuikala, bazazi yangu njo benye bana bali nisirikiaka, njo maana tuzalake na kadhalika. Na unakutana unakuwa mtumwa, bengine banakutuma uende kwa bashangazi yako, bashangazi yako abakukufurahiaka, bashangazi yako abafurahi na weye, na unakuwa esclave, unakuwa mtumwa, unakuwa mtumwa. Lakini nataka kukutangazia neno katika jina la Yesu. Haleluya. Na kualika mtu wa Mungu, karibu tusome neno la Mungu. Karibu sasa tusome neno la Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kukaribisha kanisa la Mungu, na kukaribisha mtu wa Mungu tusome neno la Bwana. Na kukaribisha tusome neno la Mungu katika jina la Yesu, katika kitabu ya Mathayo. Mathayo sura yake ya kwanza na mstari mmoja peke yake. Mstari mmoja wa 20 ama wa 20. Biblia neno la Mungu linasema hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu, usiwe na hofu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ni neno la Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Nafurahia hii neno la Mungu sana. Na mimi napenda hii neno la Mungu sana ambalo linatafuta kunijenga na kunitunza, kukujenga na kupata kutunza. Sikiliza neno la Mungu. Biblia inasema hivi: wakati tu Yusufu alikuwa ako anafikiri juu ya Mariamu mkeo ama mchumba wake anakuwa na mimba, na kujua ni nani aliyempatia mimba na kujua hiyo mimba inatokea wapi. Wakati tu alianza kuikala kufikiri tu. Ndio maana mimi nakwambia hofu ni kiumbe, mashaka ni kiumbe, imani ni kiumbe. Na hivi vyote vinajua kucreate, hivi vyote viko na uwezo ya uumbaji, viko na uwezo ya uumbaji, vinajua kuumba, vinajua kuumba. Sikiliza nikwambie, wakati unakaribisha ndani yako, ujue wewe ndio uko na create, wewe ndio uko na umba, unaanza kuumba, unaanza kuumba. Na utakia kutana, hautafanikiwa, hauwezi fanikiwa kanisa wakati mashaka ndio nekala mroho yako. Hakuna gisi inaweza kucreate opposite ya ile izale imani ama izale kile kenye ulikuwa unatarajia. Hapana, sababu kama unakaribisha imani ndani ya roho yako, si ya kuwa kwa mafundisho ya imani na siyafundisha juu ya imani. Nataka tu kukuambia kwa kupita, kama unakaribisha imani, imani ndio inajua kuumba, ina create kitu kwa maisha yako, ina create kile kenye unatia ndani ya roho na kile kenye unatia ndani ya akili yako, sababu Biblia inasema kwa maneno ya kinywa yako. Wakati tu Yusufu alikuwa ako anafikiri, sikiliza, wakati Yusufu ako anafikiri iko tu mkichwa yake. Biblia inasema hivi: basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Wakati tuko nafikiri, Mungu akaona mafikiri yake. Mara moja akasukuma malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ko tunafikiri, hakuenda kuomba, hakuenda kufunga, hakufanya jambo lingine lolote. Lakini wakati tu alikuwa iko nafikiri, anasema no, huyu mwanamke amenidanganya. Na hii Swahili ya leo ase huyu mwanamke ananitishi kama ananishiti, kama ananitishi ili msijue, ananishiti. Wakati tu ako anafikiria, ako tu anafikiri, ako anafikiri direct, ile mafikiri yake iko direct pamoja na nani? Na mbingu. Bwana Yesu apate kutusaidia. Jinsi yako anafikiri, ile mawazo yake iko mara moja pamoja na mbingu. Mbingu zinaona ni hapa inaloba tu intervenir, sababu iki kenye iko anawaza kisipate kuwepo ama kisipate kutokea. Wakati iko nawaza hivyo, sababu ile hofu yenyewe ilikuwa shengia ndani yake ya kusema natafuta kumwacha ni kitu kenye kinaumba. Malaika alilomba atoke mbingu akuye kumwambia Yusufu, usihofu juu ya Mariamu kumchukua mkeo. Usihofu, usihofu, usihofu. Tosha hofu, weye umchukue tu Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tu alipokuwa akifikiri. Sasa nataka kuuliza, muda wote wewe unafikiri nini kwa maisha yako? Wakati yoyote, mawazo gani ambayo inayokukujia? Nini njo inatawala akili yako? Nini njo inatawala mawazo yako? Nini njo ambayo inatawala moyo wako? Nini njo yenyewe inatawala moyo wako? Kusudi wakati mawazo inapokukuia, wakati uko nafikiri, wakati uko nakuwa na hofu, na kuambia mambo mawili. Wakati unapohofia ile kitu unaijengea luba. Wakati unakuwa na hofu ile kitu wewe njo na kicreate kiikale kisimame, kile njo kenye kitajitokeza, hakitatoka contraire ya ile nyo unatia ndani ya roho yako, haitatoka contraire ya ile nye natawala akili yako. Kile kenye kinatawala akili, kinatawala roho yako, na ni kile kile ambacho kitakacho kujitokeza. Kama unataka kupinga hofu ama kutoa mashaka ndani ya maisha yako, ni lazima ukaribishe njo imani. Uwe mtu wa imani, uwe mtu mwenye unasoma neno la Mungu, uwe mtu mwenye unaishi neno la Mungu, uwe mtu mwenye uko na maombi. Njo vitu viwili tu. Usome neno la Mungu, uishi neno la Mungu, uwe mtu mwenye kuwa na maombi ya kushindana na kile kitu, na ukamate imani yako itie katika matendo. Imani yako itie katika matendo. Usiwe mtu wa kuwaza, wa kufikiria manegatifu, vitu vyenye unakuya kuona kusema no, hiki hakitafanyika, hiki hakitajitokeza, hiki hakitakuwepo. Wakati wowote uko unaendelea kufikiri hivyo, kanisa la Mungu na kuonya katika jina la Yesu. Na kuonya katika jina la Yesu. Na kuonya katika jina la Yesu. Umetesekana muda wa siku mingi, unasumbuka muda wa siku mingi, Unasumbuliwa muda wa siku mingi, unahangaika muda wa siku mingi, na kuita kwa ule upendo na huruma ya Roho Mtakatifu, Kristo Yesu akuponye na apate kukusaidia. Hapana kukaribisha hofu. Maisha yako tu inakuwaka ya mashaka mashaka, kila kitu yote unakuwa naona hakitajitokeza, na njo vyenye unaishi, njo vyenye unaishi, njo vyenye unaishi. Hakuna kitu kitajitokeza kwako wakati hofu akingaliki unampatia nafasi ndani ya roho yako, unampatia nafasi ndani ya akili yako, na kuambia ya kwamba hofu ni kiumbe kinachokucreate. Ndio maana maisha yako iko tu ya maeshekesheke, hauna maresite katika maisha, hakuna kitu unaweza kugusa ama kenye unaweza kufanya kipate kufanikiwa usipoikaa katika maombi wala neno la Mungu, usipokaribisha imani katika maisha yako. Na kuambia tosha hofu. Hakuna uchawi kwako, hakuna bulozi kwako, hakuna mwenye alikuloga, hakuna mwenye alikuchawika, hakuna uchawi juu yako, lakini yenye nakutesa ni hofu, ni hofu, ni hofu ndio nakutesa, hofu ndio nakusumbua, hofu ndio inahangaisha maisha yako, hofu ndio inakufanya hautulie, hautulizane, hofu ndio inakufanya hauna sante ya mzuri, hofu ndio inakufanya maisha yako yaendelee kufifilika, sababu ndani yako hakuna kuamini. Unakaribisha vitu vyenye viko tu vya manegatife kwa maisha yako. Hata ukipata kamchumba kazuri leo na kalikuwa na nia mzuri, lakini sababu ya hofu nasema huyu naye ni farsere. Wakati unaanza kuumba kusema huyu naye ni mdanganyifu tu, huyu naye ni mdanganyifu, huyu naye atanidanganya sawa na fulani, huyu naye atanidanganya sawa na fulani, maanake hauamini, hauna matumaini. Na kuambia kanisa la Bwana utakuya kutana, sababu wewe njo muumbaji mwenye uko naumba separation, wewe njo uko naumba gisi venye mtaachana, wewe njo mwenye uko na create bile ndani yako. Utakuya kutana ule naye anaenda sa gisi Fisto aliendaka, ule naye ataenda sawa gisi Oswald aliendaka, ule naye ataenda sawa vile John aliendaka, ule naye ataenda sawa gisi nani aliendaka, sababu wewe njo mwenye uko na create, wewe njo uko naumba ile kitu. Hata mtu anaweza kujitokeza rerma na kupenda kwa roho ya kweli na nani, lakini weye, na ndio maana unaweza kutana, wakati mnakutanana naye unakuwa saka mtumwa kamoya, sawa ka esclave kamoya. Unaanza kujifunza uanze kufanya hata ma impossible, vitu vyenye haviwezi kuwezekana. Unawaza njo inaatiraka, haiko njo kitu inaatiraka. Kanisa la Bwana, mwenye anapanaka ndoa ni Mungu. Mungu njo mwenye anafanyaka mtu apate kuoa, Mungu ndio anafanyaka mtu apate kuolewa. Ni Mungu kanisa, ni Mungu, ni Mungu wa mbinguni ndio anatufanya tuowe, ni Mungu wa mbinguni ndio anatufanya tupate kuolewa. Lakini ikiwepo tuko mtu mwenye unakaribisha mashaka katika maisha yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Yeah. Sikiliza neno la Mungu. Unaweza kuwa mtu mwenye haujawahi kuzaa kwa maisha yako. Unaweza hitaji kupata kuzaa, na wakati mwezi mmoja inaweza kupitia. Basi hii kitu ninazoea kuishuhudia sana kanisa la Mungu. Wakati mimi namaliza kufanya mariage pale kwetu Bukavu, tungaliki kama na wiki moja kama wiki ya pili hivi, waombaji wa kwetu kukanisa wakakuya wote, timu yote ikakuya, wa intercessor wa kanisa yetu, bababa sa vile bamama, babiana sa vile badada, bakakuya kwangu kunyumba. Mbo nikajua, wakaniambia kama atakia kunitembelea, tukakutana tunabangoya pale mimi na mke wangu. Wakati balifika pale bakaongea, tukafurahi. Mimi nikayua tu ni baombaji ya kanisa ndio banakuya kunyumba, banakuya kunitembelea. Lakini sikiliza hii kitu, kanisa la Mungu. Wakati tulikopokuwa tunaikala, bakasema tunataka kuomba, lakini tunaleta ujumbe kwako. Tulikuwa tunaomba mama juu mpate kuwai, mama aanze enda kuombewa kubatasa, sababu Mungu alituambia kama tunaona kama vile mke wako kuzaa yake itakuwa na shida, itakuwa ngufu, ndio maana aanze enda kuombewa kuwatasa, tuangalie gisi tupingane na ile roho asipate kuwa na utasa.
Nikapiga pamwa nyuma. Watu wa Mungu, nikasema hapana. Ni baombaji wa kanisa yetu na baamini. Na wakati Mungu anasema tulikuwa tunaenda shie bote, tunabeba ujumbe, na baada ya pale tulikuwa tunaenda nabo. Lisikilize neno la Mungu pate neema katika jina la Yesu. We mwenye unasumbuka, we mwenye unasumbuliwa, we mwenye hofu inaikalia maisha yako, lisikie neno la Mungu. Bwana Yesu akuponye na kupate kusaidia. Wakati nilisikia lile neno, nikasema batu ya Mungu, mie bibi yangu hawezi enda kuombewa kuwatasa, hapana. Na nikawaambia, na hakuna hata siku moja mi naweza kushusha ligoti yangu chini nimwambie Mungu unipe mtoto, haiwezekane. Nikamwambia ile haiwezekane, na Mungu hawezi kunifanya vile, kusema mie wa Andrea wa Solu nianze piga magoti nimwambie Mungu nipa. Najua tu kama tutazala na tutazala na tutazala sana na tutashiba batoto. Ya, sikiliza kanisa la Mungu. Nimesema ile neno katika imani na matumaini yangu katika Yesu Kristo. Lakini timu ya wale wa ndugu yangu waombaji wenyewe walikuya kuniletea ujumbe na balikuya kutuangalia, njo ilikuwa siku yao ya kukia kutuangalia, na balituletea makadobo abo wenye balikuwa natuletea. Wakati nilitamka ile neno, bakakasirika mule mnyumba mwangu, bakakasirika sasa. Na mama alikuwa asimamia maombi na njo mwenye alikuwa nabii, manake akakasirika sana. Andrea anajivunaka, anajivunishaka. Oh baba, shato kwambia vile tunakuambia tu mama akuye. Sababu mimi nakasema bibi yangu hawezi enda kuombewa kuwatasa, sababu mimi mwenyewe najua kama Mungu hata nima batoto, Mungu hata nima, tutazala sana na ile haitakuwaka na aseme nipige magoti nianze kulomba Mungu mtoto. Ni vitu vyenye habiko ndani yangu kanisa. Bakapenda bapate kunikaza, na mimi nabambia ile ni kitu yenye haiwezi nitokea, ni kitu yenye haiwezi kuwa kwangu, ni kitu yenye haiwezi kufanyika kwangu. Uwe na imani katika Yesu Kristo kanisa. Bakatoka pale bakaenda na bisirani bakaomba tu yuluyulu, lakini baliendaka banapanza na bote manake na kuanza kunisema mubaya, kuzungumuza mbaya juu yangu na kadhalika. Sasa sikiliza kanisa la Bwana. Tukafanya miezi mitatu, bibi yangu alikuwa hajapata mimba. Wakasema hey, ataona, atakoma, kanajivunishaka na nini na nini, kanajonaka kotujo kiko na Mungu na kadhalika. Anawazia ndio anajua maandiko yote, anawazia yeye tu na hawezi kusikiliza watu wengine. Kanisa la Bwana, après 3 mois bibi yangu akaconcevoir. Haleluya! Bako banasema, banaendelea kusema, wakati banazoona bibi yangu tumbo inakuya mbele, bali anza kufunga vinwa moya kwa moya. Bwana Yesu asifiwe. Bakuomba bakaanza kuya kuombea mimba sasa. Na wakati bibi yangu na tunazala batoto sita bila césarienne, bila kitu chochote na kadhalika. Tuko na batoto wa bakiume batatu na batoto batatu bakike. Huyo ndio Mungu ambaye tunayeamini kanisa. Wakati tu nakaribisha, ama ningelikamataka ile ujumbe na ikaribisha pale pale, mimi natia mroya ile ile ujumbe inaanza kuumba utasa ndani yangu, inaanza kuumba utasa ndani ya bibi yangu. Sababu gani? Mimi naanza kuwa na mashaka, wenda hata zala, wenda hata zala, wenda hata zala, wenda hata zala, wenda hata zala. Wakati tu ile kitu inaanza kamata, mi peke mimi naanza kucreate utasa ndani yangu, mi peke mimi naanza kucreate utasa ndani ya bibi yangu. Na angelienda kwa fumu, na angelienda kwa mama ya bazee, na angelienda kwa papa ya kizee, bangelimkulisha, bangelimuinamisha, bangelimfanyisha maseremonia mingi. Sababu gani? Tuliamini maneno yenye iko na upuuzi, yenye haina uzima, yenye haina neno la Mungu. Kanisa, pana kubali mambo ya maesheke. Mtu akutabirie mambo yenye sio faa katika maisha yako. Mtu akutabirie maneno yenye haina uzima ndani ya maisha yako. Mtu akutabirie maneno yenye haina pumzi, haina uhai wa kimungu. Katala, apisha, rudisha ile maneno, hapana kubakia kimya. Na ile maneno usipatie nafasi ya kujenga ndani yako. Katika jina la Yesu ya makie, uanze kuirudisha. Na kama kuna maneno yoyote ambayo kuna watu walishawahi kukutabiria mambo ambayo yasiyokuwa na msingi, mambo yasiyokuwa na maana, anza kuirudisha katika jina la Yesu.
Uyakatale, uyamakie, uyakemee katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kemea yale maneno, hapana bakia kimya wala kuikalia. Ile njo inaumba na kuanza kutoa mashaka yote ndani ya roho yako. Kamata, toa hofu yote ndani ya maisha yako, na kuambia utakuwa mtu mshindi. Haleluya! Utaona neema ya Mungu, utaona rehema za Mungu, utaona fadhili za Mungu, utaona nguvu za Mungu, utaona utukufu wa Mungu, utaona matendo makubwa ya Mungu ambayo anafanya kwa maisha yako. Neno ndilo hili. Sina neno mbili leo, ni moja peke yake. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu, mchukue Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wakati tu iko nafikiri vya kuacha, ililomba Mungu akuye kuintervenir. Mungu akuye kuintervenir. Ndio maana hapana kukaribisha vitu ya kuwaza vyenye habina mahana katika maisha yako. Vile vyenye uko unawaza na ukikuwa sasa bala na bala mkoshi ya kwamba hauna Mungu katika maisha yako. Ukikuwa na bala mkoshi ya kwamba hauko mtu wa maombi, ukiwa na bala mkoshi hauko mtu mwenye unaishi neno la Mungu, na kutangazia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa na kufufuka katikati ya wafu, na kutangazia hili neno ni lako, ya kwamba ile wakati uko nafikiri tu mbaya, ile mawazo yako mbaya, njoo unaanza kuumba milima, unaanza kuumba mamiti, unaanza kuumba visike, unaanza kuumba mamawe, unaanza kujichimbulia mashimo katika njia yenyewe peke yako unaweza kupita ndani. Hakuna gisi utapita, hakuna gisi utasortir. Lakini wakati Yusufu alikuwa, Mungu akaona ile mawazo yake ya kwamba ni mawazo mabaya, anakuwa na nia mbaya. Sasa mambo mabaya yasikiwe kumtokea, mambo mabaya yasikiwe kumpata, asikiwe kuishi sawasawa na gisi yako anafikiria. Ililomba intervention ya Mungu, na Mungu hakuikala kimya, alituma malaika kutoka mbinguni. Malaika akashuka akakuya kumwambia Yusufu, Yusufu, achana na ile mawazo yako, usihofu. Huyu angalia mimba anayokuwa nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Endelea na projet yako, endelea kumpenda, endelea na kadhalika. Na mimi nakutangazia katika jina la Yesu, ile mawazo mabaya ambayo yamekaa katika maisha yako, ile mawazo mabaya ambayo inatawala roho yako, ile mawazo mabaya ambayo inakuletea hofu kila siku, lale ulamuke uko na hofu, unatembea sa vile kakuku kenye kalimwangiwa mai, kamwili yote ni shaka, hauna furaha, hauna amani. Toa hofu ndani ya roho yako, toa hofu ndani ya akili yako, toa hofu ndani ya maisha yako, toa hofu baba, toa hofu mama, toa hofu kaka yangu, toa hofu ndani yako dada yangu, toa hofu, toa hofu, ondoa hofu, toa hofu, ondoa hofu, toa hofu, toa hofu na mashaka yote. Toa, usishaki yake kitu chochote. Wewe uamini katika Mungu ya kwamba yote yako na yanakuwa yako. Wewe uamini katika Mungu tu inatosha. Lakini ondoa hofu, ondoa mashaka. Usitembee mtu mwenye uko na boga, uko na boga, maisha yangu mi sitafanikiwaka, mie sitapataka, mi ndio sitaonaka furaha, mi ndio sitaonaka amani, mi ndio sitaonaka utulivu. Ile ni roho ya shetani na ni sauti ya kimapepo na mashetani ambayo iko nasema ndani ya akili yako, iko nasema ndani ya mawazo yako, iko nasema ndani ya kichwa chako, iko nasema ndani ya roho yako, na wewe unaijengea, unaipatia nafasi. Njoo unatembea kama lishani loga. Unatembea mashaka nipatia sumu. Sante yangu haiwezi kuwa tena mzuri, nishaka kula masumu na masumu na masumu. Usinione hivi mie mimi naishi kwa neema ya Mungu tu. Nishaka kula masumu na masumu hapa yo. Yeah, hauna neno la Mungu, hauna neno la Mungu, kanisa la Bwana. Hauna neno la Mungu. Ondoa vile mkichwa yako. Afya yako itakuwa mzuri, Mungu atakutengeneza. Mungu atakutengeneza.
Unaona vitu yote mimi naweza kaishi hapa, vitu yote vishakaribika ndani, nishaka kula masumu na masumu. Sasa unataka ukuwe nini? Unataka ukuwe nini? Mungu akufanyie tena nini? Vitu yote vilishakaribika, ushakaamini, unajua vile. Na siwezi kula, unaanza chakula, siwezi kula tena hiki, na siwezi kuwa tena hivi, na siwezi fanya tena hivi. Ni vile vyenyewe umekaribisha, navyo vinapaswa kujiumba, vifanye kazi ndani ya mwili yako, vifanye kazi ndani ya maisha yako. Lakini ukihitaji msaada wa neema na kuita kwa upendo wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ondoa shaka. Haleluya. Ondoa hofu ndani ya maisha yako. Uko mzuri, unapendeza dada yangu, mume wako iko. Usijineglige juu ya taye, usijineglige juu ya maumbile kadiri ya gisi uliumbwa. Na bazuri abaolewi na babaya bako wanaolewa. Usiofu, usitie hofu, usiwazie juu ya maumbile ama ulemavu unaweza kuwa kumwili yako njo sababu ya weye kutokuolewa wala sababu ya kutokuoa. Ama inaweza kuwa ni umaskini, pauvreté. Unasema mie siwezi kuoa. Tosha ile maneno ya hofu ndani ya maisha yako. Benye abana kitu bako banaoa, na bako banaoa balisansiane, bako banaoa batoto ba ministre, bako naoa, bako banaoa, bako banaoa. Kanisa, kwa nini wewe usioe? Kwa nini wewe usiolewe? Mimi naona sitavoyager juu ya nini? Wewe hautavoyager sababu gani? Utasafiri na utafikia ndoto za maisha yako. Tosha hofu. Hakuna sababu kwa maisha ambayo inaweza kukataza ndoto, inaweza kukataza imani yako ifikie kwenye unataka, kile kenye unataka. Sababu tumeruhusiwa na Biblia ya kwamba tuombe chochote tunachokitaka, nache Bwana atakitenda kwa utukufu wa jina lake. Kila ndoto ya maisha yako itatimilika kama tu unaondoa mashaka, unaondoa hofu ndani ya maisha yako, mambo yote yatatimilika. Unaenda kuzala katika jina la Yesu. Tena Mungu anaenda kupatia batoto ba mapasa. Tena Mungu anaenda kupatia batoto ba kiume bazuri. Mungu anaenda kupatia batoto ya kike bazuri. Mungu anaenda kupatia ndoa katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukufungulia milango ya safari. Safari yako ambayo imefungwa juu ya hofu na mashaka. Kila wakati uko na shakia shakia, niko mwenye dhambi mimi. Mie balizaka kuniambia, na kuambia nani alishaka kukuambia? Mungu ni Mungu wa rehema. Wakati unaanguka kwake, Mungu ataona rehema kwa ajili yako, ataona rehema juu ya maisha yako, na atashuka na kukutendea mema. Na kualika tuombe pamoja katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Fatana pamoja nami. Haleluya. Ni muda mzuri. Kwa heshima ya Mungu, ungelipiga magoti pale nafasi ambapo huko. Piga magoti na ufunike macho yako. Usikilize haya maneno tu peke yake, lakini macho yako ielekeze kwa Mungu. Ya, nakukaribisha katika jina la Yesu. Tuombe pamoja, ufuatane na mimi katika haya maneno ambayo ninayotamka katika kinywa yangu. Bwana akupe neema. Sema: Mungu Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, nimelisikia neno lako tena ambalo limenishauri ya kwamba niondoe hofu katika maisha yangu. E Bwana, hakika yangu niko mtu mwenye hofu na ninajana mashaka sana. Niko mtu ambaye ninajana uoga katika maisha yangu, lakini nimelisikia neno lako. E Mungu unirehemu. E Mungu unitakase. E Mungu unisafishe. E Mungu unisamee. E Mungu unihurumie. E Bwana wangu Yesu, nakuhitaji Baba, kama jinsi ulivyomsaidia mtumishi wako Yusufu ili kumwondolea mafikiri mabaya ndani yake, nami ninakusii Mungu kupitia neno ambalo nimelisikia. E mashaka unayekaa ndani ya roho yangu, mashaka unayetawala akili yangu, mashaka unayetawala nafsi yangu, mashaka unayetawala mwili yangu, e nguvu zile za hofu, na kuapisha katika jina la Yesu, kama gisi Yusufu alivyobadilisha kauli yake na kumrudilia Mariamu, ndivyo nami nimehitaji leo Katika jina la Yesu, Mungu mkubwa, yale yote ambayo nilikuwa naona sitafanikiwa katika maisha yangu, lakini kulipitia neno lako nimebadili kauli yangu, nimeanza kuona mafanikio kwa maisha yangu. Nimepokea ndoa katika jina la Yesu. Nina imani sasa ya kupokea watoto katika jina la Yesu. Nina imani ya kutumika katika jina la Yesu. Nina imani ya kupokea mafanikio katika jina la Yesu. Nina imani ya kusafiri katika jina la Yesu. Nina matumaini na imani ya kufikia ndoto za maisha yangu katika jina la Yesu. Kiri maneno haya na uendelee kuyarudilia kanisa la Mungu, naye Mungu atakuwa amekubariki sana. Mungu Baba yangu, katika jina la Yesu, nawaombea wote wanaonisikiliza na wote wanaofuatilia, Mungu mtakatifu, mafundisho na neno hili la uzima kuhusu hofu mtakatifu ambayo inaikalia maisha yao, hofu ambayo ililetwa na mashauri mabaya, hofu ambayo ililetwa na unabii asiyokuwa na msingi, hofu iliyoletwa na maneno, hofu iliyoletwa na masirkonstansi ambazo tulizokutana nazo. Mungu mtakatifu wa Israeli, ninaombea watu wako katika jina la Yesu. Uwaondolee hofu Baba, uwaondolee mashaka Kristo Yesu. Neema yako itiririke, utukufu wako upate kufanya kazi. Ninabariki huyu baba, nabariki huyu mama Kristo Yesu. Achilia roho ya mashaka, roho ya woga, Mungu mtakatifu, roho ya hofu itoke watu wako Mungu mtakatifu. Neema yako itiririke, utukufu wako upate kuonekana, mkono wako mtakatifu utende wema na mema kwa ajili ya watu wako. Ninalaani kila kazi za shetani ambazo zinaletea watu wako woga. Haipatie roho yao kuwa na amani, haipatie akili yao kuwa na amani, wala wasikie utulivu Baba. Wakati wote wako wanasikia ni woga, wakati wote wako wanasikia ni mashaka, wakati wote wako Mungu mtakatifu hawana utulivu. Kristo Yesu, hawaamini neno lako ya kwamba unaweza kugeuza mambo katika maisha yao Mungu mtakatifu. Ndio sababu ninawaombea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu wako usaidie watu wako, mkono wako mtakatifu Baba utende mema kwa ajili ya watu wako. Ninawaombea wote wasikilizaji wangu, ninawaombea wote wanaonifuata. Kristo Yesu, neema yako imwagike, uondoe hofu, ondoa mashaka, ondoa hoga, ubariki watu wako kuingia, ubariki watu wako kutoka, watu wako waishi maisha mapya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na mimi napata kuamini hivyo, na sote tuseme amena. Ya watu wa Mungu, hii maneno ya Mungu mko naisikia yanatokana katika kanisa letu la Bonde la Baraka, ndio ambayo inaturuhusu kupata kufanya hii video kwa ajili yako, na ndio sababu ningelipendelea sana nisikose kukupatia contact yetu ya Bonde la Baraka. Na contact yetu ya Bonde la Baraka ndio hii. Unaanza kwa Swahili, unaanza na alama ya kujumulisha, kisha unatia 46, kisha unatia 76, kisha unatia narudilia tena kanisa la Mungu. Swahili na hiyo ni shida sana. Ni plus 46 76 21 44 176. Kwa Kiswahili nasema kwa Swahili yetu ya Kongo ndio ambayo ninaelewa. Ni alama ya kujumulisha 46 76 21 44 176. Na kukaribisha katika upendo wa Mungu, na Mungu apate kukubariki katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amena.